Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli leo alikuwa kwenye ziara ya jiji la Dar es Salaam na alikuwa ameenda kuzindua jengo la Jitegemee House, ambalo jengo ambalo linahodhi vituo vya radio ya Magic FM, Classic FM, Channel 10 Plus na Channel 10 TV. Sasa katika uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM amepata nafasi ya kuweza kutembelea katika studio za Channel 10 Plus, na sehemu kubwa ya tukio ambalo ameweza kulifanya siku ya leo na linazungumzwa ama kuchukua headlines kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na tukio la kuweza kuchagua wimbo wa star wa muziki wa hip hop kutoka nyumbani Tanzania, mbunge nje ya bunge, Professor Jay akishirikiana na Stamina Shorwebwenzi, bila kumsahau 16, yeah, one of the best tracks ambayo imeweza kuchaguliwa hii leo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika alipewa room ya kuchagua nyimbo wakati anatembelea jengo la Jitegemee House pale Dar es Salaam, na akauchagua wimbo wa Stamina, Professor Jay pamoja na 16 katika mazingira ambayo hiyo yanaonekana kama kutengeneza mapokeo ya kiwango cha juu zaidi kutokea kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuchagua wimbo huo na ukachezwa live hewani kupitia shirika la utangazaji la Tanzania TBC, yes, Professor Jay amechukua sehemu ya video ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii ya shirika la utangazaji la Tanzania TBC na kwenda kuipost kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe ufuatao. Professor Jay anasema, nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hii kubwa mno. Endorsement hii inaendelea kunipa moyo wa kupigania malengo yetu ya kurudisha muziki wetu kwenye mstari sahihi wa mawazo chanya, kuelimisha jamii na kufundisha maadili mema kwa kazi na kizazi hiki. Anasema na kizazi kinachokuja kwa lugha ya staha bila matusi. Mabomu juu ya mabomu, yani yanafuatia muziki mzuri bila kiki inawezekana, ameandika Professor Jay kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram baada ya tukio hilo kubwa la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuwa posted kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram. Sasa baada ya Professor Jay kuweza kuandika ujumbe huo kwenye Instagram, Stamina Shorwebwenzi naye amekuja kwenye comment section kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuweza kuandika, sijui nilie, sijui nicheke, yani sielewi aise. Kwa furaha nilionayo sina neno lingine zaidi ya asante kwa rais wangu Magufuli, kikubwa uhai, asante Mungu. Nimeona comment nyingi sana na miongoni mwa washikaji ambao wameweza kutoa comment ya pongezi ni Barnaba Boy Classic, anasema kubwa sana mno iniga. So big shout out to all ambao wanaendelea kusupport kazi nzuri za sanaa. Na kama haitoshi, na nikukumbushe tu, siku kadhaa nyuma Professor Jay aliwahi kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kuhusiana na kuwataka wasanii wengi wa Bongo Flava kuimba nyimbo ambazo zinatajwa kuwa na kuelimisha jamii, unajua. Lakini kama haitoshi, pia jamaa aliwahi kuzungumza shule ya bure kabisa ya kuiga muziki wa watu wengine. Anasema yeye kwake alikuwa haoni kama si jambo baya sana, lakini kuhama kabisa na kufanya muziki wa watu wengine ni kupoteza kabisa identity, kwa maana ya utambulisho wa muziki wetu wa Bongo Flava ambao kwa kiasi kikubwa umeshaanza kupasua anga la nje ya nchi. Najua kisingizio cha wengi wanasema muziki huo una biashara zaidi, lakini basi tujitahidi walau kuiga kidogo na kuchanganya sana na cha kwetu ili kupata ladha yetu zaidi, maana sio wangoni tuna msemo wetu kwamba too much of anything is harmful. Tusije tukajikuta tunakimbia sana mpaka tunapitiliza nyumbani kwetu yani. Aliandika Professor Jay kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao ulitafsiriwa kama dongo hivi kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava DiamondPlatnumz, Harmonize pamoja na Alikiba, kutokana na hawa ni wasanii ambao wanatajwa pengine kutengeneza zile identity za kuihuisha Bongo Flava kutoka kwenye uhalisia wake na kuweza kuongeza vitu vingine ambavyo wao wanavitem kama vitu vya kisasa. So kitendo cha mshikaji wetu wakiitwa Professor Jay kuwa posted kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa Mheshimiwa Rais Magufuli, na Rais Magufuli naye kuweza kutoa shout za kutosha kuhusiana na wimbo wake yeye alioshirikishwa na Stamina pamoja na 16.
Ni kitendo kikubwa sana ambacho kinaongea kitu kikubwa. Maana yake Mheshimiwa Rais Magufuli, somo ambalo analitoa hapa ni somo la wasanii wengi kutengeneza nyimbo ambazo zitabeba maudhui ya kuweza kuielimisha jamii zaidi, tofauti na kuweza kubomoa maadili ya kwenye jamii ambayo mimi na wewe tunaishi, au sio? Sio lazima kila siku uimbe matusi na mambo ya kitandani ili wimbo wako uwe mkubwa na pengine upendwe, bali unaweza pia kuimba wimbo wenye mafunzo mema kwa jamii na wadau wakakushika mkono kabisa, ni kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa pamoja tunaweza tukaiokoa kizazi hiki kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na ikapiga hatua na kuweza kusogea mbele kwenda mbali zaidi. So huo ni ujumbe ambao by the way naamini pia hata mbunge nje ya bunge hapa namzungumzia Prof Jize, Professor J atakuwa ni miongoni mwa washikaji ambao wanatamani kuiona game ya muziki ina change kutoka kwenye ujumbe uliokuwa ni wa shule ya bure hadi kwenda kwenye shule ya bure ambayo inazaa kiwango kikubwa sana cha biashara kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Nadhani sasa inawezekana ukawa umewadia muda mwafaka wa kuachia mangoma fulani hivi ambayo yanakuwa yamebeba dhima ya kuweza kuitambulisha jamii na kuielewesha jamii zaidi katika mazingira ambayo ukijaribu kutizama pia kunakuwa kama kuna jambo ambalo linahitajika zaidi kuweza kuelimishwa kwa jamii ambayo inaonekana. So Mheshimiwa Rais Magufuli ni kama anapeleka ujumbe kwenda kwa DiamondPlatnumz, kwenda kwa Harmonize na wasanii wengine wote ambao wamekuwa ni waumini wa kuweza kuendana na soko namna ambavyo linataka, kwamba utasikia wasanii wengi wanasema kwamba hivyo unajua muziki wa sasa hivi bana ni kama unataka kiki, muziki wa sasa hivi ni kama unataka mambo fulani ambayo kama mizania yake haiko sawa hivi ukijaribu kulinganisha kwenye kiwango fulani. Yote hayo ni katika kutengeneza tu kitu fulani ambacho kinaonekana kuweza kuwa na tija kwenye jamii ambayo inaonekana kuweza kutuzunguka, kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So DiamondPlatnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wanatajwa kutengeneza maudhui ambayo yanaonekana kuwa ni kama anaenda kuvunja maadili. Utakumbuka ile track ya Mwanza Nyegezi, au sio? Lakini pia na wasanii wengine wote ambao wanaonekana kuweza kutengeneza maudhui ya namna hiyo kama akina Nay wa Mitego na wengine, maanake hii ni kama inawagusa moja kwa moja, yani kwamba ukifanya kazi nzuri na ikawa na ujumbe mzuri, maanake Mheshimiwa Rais Magufuli ipo siku anaweza akaja akachagua nyimbo yako na ikawa ipo kwenye playlist kubwa sana ya Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania. Sio kitu kidogo mzee. Hiyo ni moja kati ya mashafu makubwa sana ambayo Professor J 16 pamoja na Stamina Shoro Boys wataendelea kujivunia katika muda wote baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuweza kuchukua wimbo na kusema ni moja kati ya nyimbo ambazo zimebeba dhima kubwa sana ya ujumbe uliokuwa na kiwango cha VVIP kwenda kwenye jamii ambayo mimi na wewe tunaishi. So, kama ni ujumbe mzuri, maana yake inabidi ichukuliwe poa na mashabiki wa DiamondPlatnumz. Hata kama Professor J mara kadhaa amekuwa anatoa ujumbe ambao mashabiki wa Diamond kama wamekuwa wanaupigia mstari, ni kama dongo kwenda kwa mshikaji wao, kwa sababu ndio mtu ambaye amekuwa anahusishwa shule ya bure kuhusiana na kukopi muziki, yani ile zile identity za Kinigeria, Diamond, Harmonize, Ali Kiba na wasanii wengine walikuwa wanataja sana hapa. Lakini Professor J akaja na comment zake akisema shule ya bure, kuiga sio kubaya, lakini kuiga ili kuondoka kwenye ile utambulisho wako ni kitu kibaya. Shule ya bure kuhusiana na kufanya muziki bila kiki na muziki bila matusi inawezekana, yani man, na kila kitu kiko kinakaa kwenye mstari wake kwenye kiwango kizuri kabisa cha hela yote, au sio? Wewe unasema nini kuhusiana na hii movement ambayo Prof J ameizungumza, na unafikiri Mheshimiwa Rais Magufuli alichokizungumza na kuiweka kwenye nyimbo ya Stamina Professor J pamoja na 16 kwenye playlist yake Forever inaongea nini kwako? You can drop your comment now. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki. Wazee, wazee, wazee.